Sasa kuna tabia nazo za watu, akilipwa yeye tu akiona hela ni kama zinamuwasha.
Yeah. Aha. Yes. Hivi umeshajiuliza kwa nini asubuhi ukiamka mara nyingi unaamuka, unaenda unapiga mswaki, unanawa, ukishanawa basi unavaa nguo, unaenda wapi? Kazini, ama unaenda fanya mambo fulani fulani.
Tabia ni kile kitu ambacho unakuwa unajisikia kama ukifanya upate amani.
Je, unajua kama hiyo ni tabia? Sisi ni Team Think Big
Timu ambayo inawafundisha vitu vyote vile ambavyo vinahusiana na hela, maisha ya kila siku na kukuongoza katika financial freedom.
Freedom. Bwana Jita, tabia ni nini?
Tabia ni kile kitu ambacho unakuwa unajisikia kama ukifanya upate amani. Yaani ni kitu lazima ukifanye kila siku.
Ndio.
Ukiamuka asubuhi lazima ukifanye, mchana, jioni, inategemeana.
Inategemea, yeah.
Kila kitu ambacho unajisikia wewe lazima hicho kitu kifanye, inakuwa ni tabia. Haijalishi ni kitu gani.
Kuna step nyingi sana kuhusu tabia. Tabia ni kitu ambayo kinachukua muda na kinajengwa. Kitu ya kwanza naweza nikakuuliza, mara nyingi kuna vitu ambavyo ukishavifanya ama unapitia vinakumbusha tabia fulani, na ukishakumbusha tabia fulani, basi unafanya nini? Unasikia nifanye hiyo tabia, na ukishasikia ufanye hiyo tabia, kitu ambacho kinafuata ni nini? Unafanya hiyo tabia, na ukishafanya hiyo tabia, kitu kinafuata, unasikia huru.
Furahia.
Na kupatia example, kama umetoka nyumbani haujapiga mswaki siku nzima, unasikia yani wewe mwenyewe unazifanya nini?
Yeah. Unajiogopa
Unajiogopa, unasema sitaki hata niongee na mtu kwa sababu sijapiga mswaki, kwa sababu umekuwa na hiyo tabia ya kupiga mswaki kila nini, kila wakati.
atakuja kusikia harufu fulani kila wakati. Na kitu kingine kuhusu tabia ambayo naweza kusema, kama vile tumesema tuna tabia au watu wana tabia tofauti tofauti, acha tuzungumzie tabia ya hela.
Ya hela, ndio.
Sasa tabia ya hela inakujaje wakati wewe unalipwa? Wewe ukilipwa, kitu cha kwanza kinakuja kwenye akili ni kitu gani?
Yes.
Inapokuwa asubuhi ya siku ya kulipwa, kama hela zako zinaingia kwenye benki au kama unapewa cheki, hiyo hela akili yako inakuwa imeshajenga jinsi gani ile hela utaitumia.
Tutaitumia, yes.
Hiyo nayo ni tabia ya kuspend hela.
Kabisa, kabisa.
Wakati huu unalipwa, kama wewe una strategies za kujua hii hela nitatumia hii na hii nitaitumia hii na hii nitaitumia hii na ya kuchunga ni hii na investment ni hii, na hiyo ni tabia.
Ndio. Na, yeah.
Sasa kuna tabia nazo za watu, akilipwa yeye tu akiona hela ni kama zinamuwasha.
Aha. Yes. Zinamwasha, yani unasema inaomba nifanye kitu fulani.
Aha. Yes, yes.
Yani hela kwa benki ni kama zinamwasha, nataka fanya vitu fulani.
Aha. Marafiki wameshakuwa wengi.
Marafiki wameshakuwa wengi, nimelipwa nini kuja, ama nimepata pesa fulani, naomba tufanye hivi.
Bwana nimelipwa, njoo njoo. Hizo tabia ndo tunataka kubadilisha.
Hiyo tabia tunataka tuongeleshe na ubadilishe.
Hizo tunataka zibadilike leo leo.
Yes.
Kama unatufuatilia fanya subscribe by the way, ili ukuwe unaona video zetu wakati wote tunazipost.
Tuwekee comment hapo na tuambie kama ni topic fulani ambayo unataka tuongelee.
Yeah. Hapo hapo sasa tukikuja kwenye tabia ya hela yenye kushinda kuacha.
Aha.
Kitu cha kwanza unapaswa kufanya, anza pole pole.
He.
Usitake kusimamisha hiyo tabia yako ambayo unaona inakuamalizia hela hapo hapo, kwa sababu ukianza hapo utakuwa ni mzigo mkubwa, hutaweza kuviacha. Kwa mfano, ukilipwa, kama unalipwa kwenye dola au unalipwa kwenye hela zako Afrika, inategemeana.
Ndio.
Chukua kiasi fulani. Kama hapa Marekani ukilipwa dola 500, chukua dola 20.
Ndio.
Dola 20 useme nikilipwa dola 500, dola 20 nitakuwa naichunga.
Najua kabisa.
Vifanye kwa miezi mitatu mfululizo, miezi mitatu bila kusimamisha, dola 20 kuna ichunga. Baada ya hapo ukishafanya hivyo, vifanye viwe kama ni kitu ambacho lazima utafanya kila siku.
Ndio.
Uongeze bidii. Kuongeza bidii ni na maana gani? Wewe kama unaweka dola 20, ongeza kama dola 5.
Ndio.
Naona kama ulikuwa unafanya kwa mwezi mara moja au kwa mwezi mara mbili, fanya mara 4.
Fanya mara, yeah.
Yeah, uongeze yeah.
Ama ongezee kiasi cha pesa ambayo unaweka.
Ya kidogo.
Ndio.
Hapo hapo ndo utakuja kujikuta wewe mwenyewe umeshaanza kuelewa na kufanya vitu kama yes, hiyo tabia yako.
Kuelewa na kufanya hiyo habit ama hiyo tabia. Ndio.
Na kisha vifanye kwa kitu simple, kitu rahisi sana.
Yaani usikie huru ya kwamba hii ni tabia ambayo naijengea na najua itanisaidia.
Yes. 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 Yaani isikuwe kitu nasikia ni mzigo mkubwa ambao wewe unajitwisha wewe mwenyewe.
Aha. Ndio.
Yaani vile ukikifanya usikie roho kama inakuwa inafurahia, yani inapumzika.
Inapumzika na furahia, na unajua hii tabia kabisa nikishaweka pesa zangu nasikia huru, kwa sababu mara nyingi kumbuka tumesema hiyo example ya mswaki.
Yes. Yes.
Kumbuka ukishapiga mswaki hata mtu unamchekea kwa sababu unajua umepiga mswaki, hauna shida.
Huhisi kitu.
Huhisi kitu.
Hapana, unakuwa unajua kila kitu kinaenda sawa.
Ndio.
Na kitu kingine unapaswa kufurahia, ufurahie vile ambavyo unakuwa unafanya, kwa sababu unapoangalia katika zile hela ambazo umesave kwa muda ambao umepanga mwenyewe, utakuja kusikia furaha, kumbe vile vitu vinawezekana.
Vinawezekana, ndio.
Ukifanya hivyo sasa kwa kuelewa eti hivi vitu vinawezekana, hapo hapo ndo unajenga tabia mpya. Hapo hapo usikuje kukatishwa tamaa na kitu kingine chochote kile.
Ehe.
Hiyo ndo inakuwa ni chanzio au ni unaanza safari ndefu ya kubadilisha tabia. Usianze vitu vikubwa sana, anza polepole, uende polepole na ongeza speed. Ukisha ongeza speed ujisikie kama ni kitu cha kawaida.
Kitu ambayo unafurahia.
Kama umepanga miezi 3 nataka nifanye mfululizo, na kisha unapanga strategy ya miezi 6, mwaka, miaka 10, miaka 20, unapanga kitu ambacho utakuwa unafanya, unakuwa na lengo kwa miaka 20 itakuwa na kiasi fulani.
Si miezi 6, yes. Kuna jamaa wanamuita James Clear. Aliandika kitabu kikubwa ambacho nataka kila mtu ambaye anaweza kukipata aende akasoma kitabu. Kitabu kinaitwa Atomic Habit. Ni kusema ni kuna tabia ambazo sisi tunazo na tunajua sisi kila siku tunaamka tunasema hizi tabia ni mbaya, lakini inakuwa ngumu kuziacha. Na mara nyingi katika maisha yetu hapa tunaongelea tabia za pesa. Na kama wewe una tabia mbaya za pesa, ukifuatilia hizi steps 3 ama 4 ama 5 ambazo tunasema hapa, uanze pole pole, tia bidii, jifunze kusikia kama ukishaweka pesa pembeni unasikia vizuri. Na ukishasikia vizuri basi sikia kwamba kesho na kesho yake nikishaanza pole pole nitaongeza bidii ili niongeze pesa. Kuna tabia ambazo unajua mwenyewe ukasema nikaacha hizi tabia naweza nikaweka hata pesa zaidi.
Yes.
Na hiyo ndio tunataka. Huyu jamaa alisema ya kwamba kuna formula kubwa nyingi ambazo sisi tumesahau. Ni kwa nini? Kwa sababu tunapenda tuweke pesa nyingi ama tufanye vitu vikubwa na hatuyatia vitu vidogo.
Ni kama vile ambavyo nilikuwa nimesema, sio lazima uanze kitu kikubwa sana, kwa sababu ukianza kitu kikubwa sana utakuja kufeli.
Yeah.
Unaanza polepole. Acha nikupe mfano. Unapoanza kwenye tabia yako unasema nataka 1% ya kitu chochote kile ambacho nakuwa nafanya nisimamishe.
Ndio.
Utakuja kwa mwaka wote mzima utakuwa umeshaipunguza sana ile tabia.
Sana.
Acha tuseme kwa mfano, una tabia ya kuwa na warafiki, ndo unajisikia vizuri. Hatujasema usiende. Ndio maana tumesema usisimamishe hapo hapo. Kama mnakutana na rafiki zako mara 3 kwa wiki, kisha unakuta una spend hela nyingi ukikuwa nao.
Ama wakati mwingi ambao ungefanya vitu vingine
Yes, wewe punguza pale kwa zile wiki 3, useme nitakuwa naonana nao mara 2 kwa wiki. Kwa sababu ilikuwa au mara 2, ilikuwa mara 3.
ama yeah, mara mbili kwa sababu yeah, Ndio.
Mara moja ndo nitashinda nyumbani au nitafanya vitu vingine ambavyo vinaniingizia, siku zingine nitakuwa na rafiki zangu. Hapo hapo hiyo siku moja itakuja kukusaidia kitu kikubwa sana.
Yes.
Baada ya miezi 6 unasema bwana, kwa nini niwe nashinda na hawa watu na wakati na spend hela, na spend muda wangu, na wakati muda ni hela?
Ndio. Na wakati ni muda ni hela, ndio.
Unaona? Sasa hapo unasema itakuwa ni siku moja baada ya miezi 6. Baada ya miezi 6 napo umemaliza mwaka unasema mbona sipati faida yoyote kutoka kwa vile vitu ambavyo naenda mwa wale watu, tunashinda, tunafanya nini?
Tunafanya kila kitu.
Unapita na stop pale pale.
Una stop.
Unaona umesha quit kwanza kila kitu.
Na hiyo nakwambia unaisikia huru kwa sababu umeshajua ni maana gani na naacha hii kitu na kwa nini nakiacha na vipi kinaniendeleza. Kumbuka hii ni team ya Think Big.
Kumbuka hii ni tip ya Think.